Haleluya.
Hallelujah.
Mimi tamaa ziko, sijapona kamili, niko Kilifi shuleni pale.
I was lusting. I'm not yet healed. I'm in Kilifi school there.
Shule pale Kilifi kumejaa weupe, weusi, wanene, warefu, wembamba, wazito.
And in Kilifi there, there are so many brown girls and black ones, the fat ones and slim ones, the slim ones and the fat ones.
Wakati mtambo wa korosho ndio umewanda kabisa.
When Kenya Cashew was in prosperity there.
Haleluya.
Hallelujah.
Niko pale pale, bado niko mbichi, laana hazijapona kamili.
So I was there. I'm very young or new in salvation. The curses are not yet healed.
Nina imani ya kutorudia dhambi, nina imani ya kutofanya dhambi.
I have faith not going back to sin. I have faith not committing sin.
Nimeokoka miracle hii.
I am in Miracle Church here, delivered.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na imani kweli ya kutofanya uovu.
I have faith really of not committing evil.
Maana niliendea hayo tangu ujana, nimeungama kweli
Because I went into that from the youth age. I've been confessing.
na sitaki tena, na tamaa ziko.
And again, I don't want to go back. And the lust is still there.
Hata mmoja tumekodisha nyumba moja,
Even one, we were tenants in one house.
na washuhudia kila siku hapa.
I'm testifying this to you every day.
Amekula chakula cha mchana ni Jumamosi, mimi nami sikuenda shuleni.
She had taken her lunch. It was on a Saturday. And I never went to school that day.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaja Rimba,
So she came and said, Rimba,
mimi nimekula chakula changu na mimi nawaza kwenda kustudy kwa shule Kilifi Primary, nifanye practice ya hesabu, maana mathematics nataka practice saa yote,
I had also taken my lunch. I was going to study in Kilifi Primary School. I do some practice in mathematics. Because mathematics, you have to do practice every time.
ni somo nataka saa yote mazoezi.
It is a lesson you have to practice doing it every time.
Amen.
Amen.
Sasa hapa mwanadada amekuja, wewe unisalimii na niko peke yangu, hakuna mhubiri pale Kilifi.
So now that girl had come. Oh, you are not greeting me. And I'm alone there. There was no preacher there close.
Mhubiri ni Jumamosi, Jumapili Mtondia, missionary yuko Mariakani.
Preachers come on Saturday. And missionaries in Mariakani. You don't greet me.
Unisalimii, ni mweupe Mtaita.
I'm brown, a Taita girl. I looked at her.
Kamwangalia, okay, amekula chakula chake.
Okay. She had taken her lunch.
Sasa wajua watu hula chakula alafu wanasindikiza na matunda.
You know, when you take lunch and then you have some puddings.
Sasa mimi nataka anifanye matunda mimi.
So he wanted me to be a pudding to her.
Anifanye ndizi au chungwa asindikize na mimi.
To be pudding, that is.
Haleluya.
Hallelujah. So you're not greeting me.
Unisalimii wewe. Na anakuja unisalimia.
And she was coming closer to me. I said, no, stop, stop.
So stop there please.
Stop there. Simama hapo kwanza.
Okay. Mimi sikusalimii. Hey.
I'm not greeting you, yes.
Na Mkoroshoni ni huko shuleni ndio huko.
And Mkoroshoni, that is where the school is.
Ni upite shule ya Kilifi Township ndio uende Koroshoni.
That is where Kilifi Township is, and then you go there.
Na kila asubuhi tunakutana njiani, habari ya asubuhi.
And every morning we are meeting and I greet you.
Ah, salama.
Oh, I'm okay.
Ela leo sikusalimii.
And today you are saying I don't greet you.
Sasa hayo mengi sikumwambia mimi.
So I didn't speak all that much because I understood her.
Maana nilimuelewa tayari. Ya nini arguments za nini?
Then why do you argue with her?
Magombano ya nini? Kwani mimi sikusalimii?
Why argue with her? That I don't greet you.
Mtu anakuambia wewe msichana usalimii watu, kwani mimi sikusalimii?
Somebody telling you, girl, don't greet people.
Umuelewe amelenga nini?
You have to understand what he means.
Mimi nikamuelewa.
But I understood her.
Nakwambia haya sawa.
I said, okay, that is okay.
Songa nyuma.
No, go back a little bit.
Hapo waniona mimi niko na nani?
So where you are standing, how do you see me?
Ah, uko peke yako.
You are alone.
45 degrees.
45 degrees this side.
Rudi hapo.
Come back this side.
Na hapo waniona niko na nani?
And where you are standing, how many are we seeing?
Ah, uko peke yako.
You are again alone.
90.
90 degrees, right angle.
Right angle. Na hapo waniona niko na nani?
And where you are, who are you standing with me?
Ah, uko peke yako.
You are still alone.
180.
180 here.
Kamwambia we, mimi siko peke yangu, niko na askari.
I told her, you, I'm not alone. I have a soldier with me.
Askari ana rungu, si kama ile ya askari wa Kenya.
And the soldier has a club. Like those one of the soldiers of Kenya.
Wakati huo walikuwa hawabebi bunduki, ni rungu ina kitu kigumu huku na.
And those days, they were not carrying guns. It was a club they were carrying.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo askari wangu rungu yake ni ya chuma.
The soldier that I have has a rod.
Ukinifuata hii kichwa yako atagonga ubongo chini.
If you come to me, he will hit you and you fall down.
Anaitwa nani? Bwana Yesu.
His name, the Lord Jesus Christ.
Akasema pambavu jinga we.
Then he said, you are a foolish person, go away.
Pambavu jinga.
Very foolish.
Namwambia ni mjinga kweli, niache.
I said, truly I'm foolish, you leave me alone.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ukijana wasema utakuokoka na dhambi.
But then you are a young man, you want to be delivered from sin.
Na ukiachiwa kifua wazi umefuata tayari.
And when the chest is left open, just go to it.
Matendo yako wapi?
Where are the actions?
Kutii kuko wapi?
Where is the obedience?
Kupinga kuko wapi?
Where is the opposition?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi mnachelewa baraka.
That's why many of you are delaying in getting blessings.
Mliona wokovu ni mteremko.
You saw salvation was a downhill task.
Kuokoka ni kuje kwenyewe, maana uliunga malana.
Salvation has to come on its own because you confess your curses.
Mpaka mieleka, mieleka, mieleka.
You have to wrestle and wrestle and wrestle.
Haleluya.
Hallelujah.